Ujio wa madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwalimu Nyerere imekuwa ni msaada wa huduma za kibingwa kwa wananchi wa wilaya ya Serengeti. Baadhi ya wagonjwa waliopata huduma wanaelezea.
Kwa majina naitwa Scholastica Julius Lissu. Baada ya kusikia wito wa madaktari bingwa kutoka sehemu mbalimbali, nilichukua hatua kuja mahali hapa kwa ajili ya kupata matibabu. Na namshukuru Mungu kwa wanipokea vizuri. Nilikuwa na changamoto kwenye mfupa, waliweza kunihudumia nikafanyia operation na sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Napenda kuwashauri na Watanzania wengine wenye shida mbalimbali, mtakaposikia wito huu, muhudhurie kwa wingi ili muweze kupata huduma iliyo bora na sahihi.
Kwa majina naitwa Daniel Mtuki Chacha, ni mwenyeji wa wilaya ya Serengeti. Nimepata ajali mwaka 2021, nikatibiwa Bugando, lakini nilivyoendelea kukaa nimeanza kupata shida, mguu ukawa unauma. Baadaye nikasikia matangazo kuna madaktari bingwa wanakuja wilayani hapa katika hiyo hospitali ya wilaya. Ikabidi nije tuonane nao. Tulivyoonana nao wakasema mguu wangu umepata infection kwenye mfupa, kwa hiyo nikaandikiwa kulazwa. Baada ya kulazwa jana nimefanyiwa operation, wameweza kuondoa shida, kwa sasa naendelea vizuri. Madaktari hao wamefanya vizuri sana upasuaji. Ninaomba hospitali ya wilaya na mkoa washirikiane tuweze kuwa tunapata huduma hii kila mara.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Serengeti, Dr. Mohere Joseph, anaelezea mapokezi ya madaktari hao na namna walivyotoa huduma.
Zimekuwa zikitolewa huduma mbalimbali za kibingwa ikiwepo ni daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa kina mama na uzazi pamoja na daktari bingwa wa mifupa. Wamekuwa wakitoa huduma toka siku ya Jumatatu na bado wanaendelea kutoa huduma. Kimsingi tunashukuru sana kwa ujio huu, kwani umekuwa na manufaa makubwa sana katika halmashauri yetu, kwa sababu wagonjwa wengi sana wamejitokeza kupata huduma na wengi wamekuwa wakisumbuliwa matatizo ya muda mrefu. Mpaka sasa tuna takriban wagonjwa 500 ambao wamekushapata huduma za kawaida na pia wagonjwa zaidi ya 40 ambao wameshafanyiwa upasuaji mkubwa na mdogo. Na imekuwa ni fursa ya kipekee kwa sababu wagonjwa wengi imeonekana walikuwa wakipata changamoto mbalimbali na kupewa rufaa kwenda kwenye hospitali za mikoa, za rufaa za mikoa na za kanda, lakini wamekuwa wakishindwa kwenda kwa sababu za kiuchumi. Lakini kipindi hichi imekuwa ni kipindi cha furaha kwao kwa sababu wameweza kupata huduma nyumbani kwa gharama nafuu.
Kwa upande wake, mganga wa wilaya ya Serengeti, Dr. Rusubiro Adam, amesema wanaendesha programu ya madaktari bingwa kuona wagonjwa ni huduma endelevu yenye kulenga kupunguza gharama kwa wananchi.
Hii programu ambayo inasimamiwa na Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara itakuwa ni huduma endelevu. Lengo kubwa ni kupunguza mzigo kwa wananchi kuweza kupata huduma hizi za kibingwa ambazo kwa maeneo yetu haya zinapatikana hospitali ya mkoa ambayo ni umbali wa kilomita 122 kutoka wilaya ya Serengeti, au hospitali ya kanda ya Bugando ambayo na umbali wa kilomita 267 kutoka makao makuu ya wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo wateja wengi walikuwa wanahitaji huduma hizi za kibingwa, wamekuwa wakishindwa kufika huko kutokana na gharama mbalimbali za usafiri na pia gharama za malazi. Kwa hiyo serikali imeona kwamba ni vema kuleta huduma hii kwa wananchi wa jirani katika maeneo yao ya jirani ili waweze kuhudumiwa kwa wakati na kuweza kusaidia katika kupunguza gharama za matibabu.
Nikiripoti kutoka Serengeti mkoani Mara, mimi ni Shomari Binda wa Mzawa Online TV.